Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndugu wananchi, tumeendelea kutafuta masoko na hasa kwenye zao ambalo nyie mnalilima hapa, pamba, mazao mengine kama vile kahawa, korosho, chai pamoja na tumbaku na katani vile vile. Tumeendelea kuratibu soko lake, na nataka niwahakikishie kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja hapa tarehe 1 siku ya ufunguzi wa maadhimisho haya, aliwahakikishia pia soko la mazao yetu, ambapo pia alimudu kuzindua bima ya mazao. Swala pamba kwa sasa tumeshapata mwafaka wake baada ya kuwa muda mrefu wakulima wamehangaika na zao hili katika kupata masoko. Tatizo kubwa ilikuwa ni kwa wanunuzi kupata fedha za kwenda kununua. Serikali kupitia Benki Kuu imewaunganisha wanunuzi na wenye mabenki ili kutoa fedha kwa wanunuzi, ili wanunuzi waende wakaondoe pamba yote mikononi mwa wakulima, ili wakulima wapate fedha waendelee na biashara zao, waendelee na mipango yao ya elimu, waendelee na mpango mpya wa kilimo kwa msimu ujao. Na fedha hizo zimeanza kwamba tunataka tuwekeze kwenye textile, cotton to cloth, walau tuwe na document. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Fedha wana pesa za miradi ya kimkakati. Mkoa wa Simiyu tumetoa bilioni 8 kujenga kiwanda kipya cha chaki cha Maswa na kujenga kiwanda kikubwa cha vifungashio ambacho malighafi zake zitatoka wilaya ya Mufindi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumemwona Naibu Waziri Dr. Ashatu akirudisha pesa kwenye halmashauri ambazo walikuwa pesa kwenye miradi ya kimkakati wakishindwa kufanya. Mapendekezo yangu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi Simiyu tuna halmashauri 5. Tunaomba tukipata andiko la mradi wa kiwanda cha nguo, pengine hela zile za miradi ya kimkakati ambazo halmashauri nyingi wameshindwa kuzitumia, tuweze kwenda kwenye kiwanda cha nguo, na pengine kwa sababu serikali kwenye Wizara ya Fedha tunayo taasisi ya hati fungani, tuone namna ambavyo tutatoka kwenye changamoto ya pamba kila siku, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamba hii tunaiuza nje. Imekuwa ni jambo la bahati kwamba wakurugenzi wa benki ni Watanzania, lakini kama benki hizi zingekuwa na wakurugenzi wa nje, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaenda kuongea na mkurugenzi ambaye nchi yake inatuona sisi katika jicho la soko na malighafi, pengine tusingepata mwafaka wa kununua pamba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakuomba sana, najua namna ambavyo umehangaika na haya mazao ya kimkakati. Nane Nane ina kanda 7, na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu una push mazao ya kimkakati 5. Pengine wizara tuweke dhamira kila kanda ambayo ina zao la kibiashara tuweze kwenda kwenye nyongeza ya thamani. Tunafanya vizuri kwa sasa kwenye sekta ya viwanda, sekta ya viwanda vya vidogo, sekta ya viwanda vya kati na sekta ya viwanda vikubwa, lakini bado naamini mwarobaini wa sekta ya viwanda kwenye kuwasaidia Watanzania kwa sisi mikoa ambayo tunalima pamba ni textile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hayo niliyowasilisha, kwa sababu hapa naibu waziri wa fedha yupo, naibu gavana yupo, ninaamini kurugenzi zao zina watu mahiri ambao wanafanya kazi za utafiti, watusaidie sisi kama mkoa tunapozungumza kuhusu uwekezaji tuweze kuwa na nyaraka. Naamini taasisi za fedha hata kutusaidia, lakini naamini hata wewe mwenyewe kupitia ushirika wetu tunaweza tukafanya jambo. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejifunza kwenye haya makato ya pamba. Sisi tunazalisha kilo milioni 150. Tuna makato kwenye AMCOS, tuna makato kwenye Union, tuna makato kwenye SESI. Tumepunguza makato mengi sana. Pengine Mheshimiwa Waziri Mkuu, tufikie mahala pengine kama mkoa tu sacrifice baadhi ya makato, tuanze kuwa na pesa kidogo, ili hata tunapoenda kugonga hodi kwa mtu wa kuwekeza kwetu tuweze kupata mtu ambaye atatuuliza mna shilingi ngapi. Tuseme sisi AMCOS zetu, ushirika wetu, hati fungani za serikali zipo, si tupo tayari kwenda kwenye textile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitushika mkono sisi mkoa wetu tunachoamini kwenye National Bureau of Statistics, Simiyu ni mkoa wa pili kwa umaskini. Tunaamini watakapokuja kwa sisi Na nimesema hatupingani na takwimu. Kazi yetu ni kuwatoa wananchi wetu kutoka hatua moja ya maendeleo kwenda hatua nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitushika mkono kwenye textile, ninaamini kwamba wakulima zaidi ya 600,000 wa mkoa wa Simiyu wakiweza kuongeza thamani kwenye pamba yao, hatutaweza kupata changamoto ya bei. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa ofisi inayohusika na uwekezaji iko chini yako, jambo hili uone namna ya kusaidia. Umetusaidia vitu vingi, umepushi vitu vingi, naomba kwenye hili pia ukitushika mkono tutaweza kufanya vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la mwisho ni kuwashukuru Wizara ya Kilimo. Binafsi sincerely namshukuru sana Waziri wa Kilimo kakangu Japhet Hasunga. Namshukuru sana Katibu Mkuu Injinia Mtigumwe, namshukuru sana kaka Mpina Wizara ya Mifugo, namshukuru Profesa Tamatama, namshukuru sana mwalimu wangu Profesa Gabriel, Katibu Mkuu upande wa mifugo. Wamesaidia sana kuona maonyesho haya yanakuwa katika hali hii. Tungeendelea kuomba kwamba tuna maonyesho kanda 7, Mheshimiwa Waziri, lakini hatuna center of excellence ya maonyesho. Nimshukuru sana mwakilishi wa FAO kuona kwamba viwanja hivi vya Nyakabindi viwe na vitu vya kudumu throughout the year. Hapa tuna maji visima vitatu, mahala ambapo Watanzania wataenda kujifunza ufugaji wa samaki, watajifunza unenepeshaji wa ng'ombe, ufugaji mzuri wa ng'ombe wa maziwa, lakini mahala ambapo watajifunza horticulture. Na tunashukuru taasisi ya TAHA imekuja kwenye mkoa wa Simiyu, naamini sasa watu watajifunza kulima mboga mboga. Namshukuru sana Waziri Hasunga, na sisi wakati wowote mawaziri wa sekta kwenye Nane Nane, sisi kama mkoa na mikoa ya wenzetu Mara na Shinyanga tuko tayari kuona Nyakabindi panakuwa mahala pa kujivunia kwa ajili ya maonyesho ya kilimo biashara Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa heshima uliyotupa. Tufikishie salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameendelea kusupport pesa nyingi za miradi kwenye mikoa yetu, hususan mkoa wetu wa Simiyu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Kazi yetu ni kuwatoa wananchi wetu kutoka hatua moja ya maendeleo kwenda hatua nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukitushika mkono kwenye textile, ninaamini kwamba wakulima zaidi ya 600,000 wa mkoa wa Simiyu wakiweza kuongeza thamani kwenye pamba yao, hatutaweza kupata changamoto ya bei. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa ofisi inayohusika na uwekezaji iko chini yako, jambo hili uone namna ya kusaidia. Umetusaidia vitu vingi, umepushi vitu vingi, naomba kwenye hili pia ukitushika mkono tutaweza kufanya vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la mwisho ni kuwashukuru Wizara ya Kilimo. Binafsi sincerely namshukuru sana Waziri wa Kilimo kakangu Japhet Hasunga.
Zimetumia kuendesha chama kizima cha ushirika pamoja na kusafirisha kahawa kwenda Moshi, kwenye masoko.
Subscribe MCL Digital.